Ayo TV inaripoti kutokea ofisi ya kamanda polisi mkoa wa Mjini. Ni mara baada ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na baraza la sanaa hapa visiwani Zanzibar kuwashikilia wanawake ambao waliokuwa wakisasambua kwenye gari na vijora, ambapo inadaiwa ya kwamba wanawake hao walitoa maungo yao kwenye madirisha ya gari huku wakiwa wanasambua, wengine walikutwa eneo za fukwe za bahari. Lakini pia pamoja na kwamba jeshi la polisi kuwashikilia wanawake, imewashikilia pia na wanaume kwa makosa tofauti tofauti ya vyombo vya moto. Sambamba na hao pia baraza la sanaa hapa visiwani Zanzibar limepiga marufuku mziki ambao imekuwa ikipigwa kwenye magari, huku wengine wakiwa wanakwenda kwenye sherehe tofauti tofauti ikiwemo za harusi. Marufuku hiyo inaanzia leo ikiambatana na operation ambazo zitakazokuwa zinafanyika. Hizi ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Day.
Zile bodaboda wanazitumia vibaya, hiyo nafasi, hiyo ajira wanaitumia vibaya. Lakini kundi lingine ni kina dada. Tuna dada zetu wanajiorganize kwenye vitu vinaitwa vijora. Kuna nguo zinavaliwa, nguo maalum zinaitwa vijora, watu wanazivaa alafu wanafanya michezo ambayo ni ya ajabu ajabu, ule utu wao wanaupoteza. Kwa hiyo kuna kundi la kina dada. Unajua wanawake katika jamii ni watu wanaoheshimika sana, lakini hapa tumekuwa na kundi la kina dada wa ajabu, wanatumia bichi zetu, wanatumia barabara zetu vibaya kuidhalilisha nchi na kujidhalilisha wao wenyewe. Kwa sasa kama nilivyosema, tunafanya operation ya pamoja. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 1:30 vijana wetu kwa maana jeshi la polisi, watu wa mawasiliano na idara ya sanaa wakiwa katika shughuli hizo, tulipata taarifa kwamba kuna kundi kubwa sana, kubwa, makundi makubwa kabisa ya kutisha ya watu wako kwenye bichi zetu za kule Kiwengwa, lakini na Michungwani kule, Michungwa miwili. Zile bichi zimejaa mapikipiki, zimejaa watu ambao wako uchi, wamevaa nguo za ajabu, nguo zinazotisha, vijora. Vijora kama mnafahamu ni nguo line line hivi. Sasa wale wanazivaa zile nguo hawavai kitu kingine, wanacheza michezo ya ajabu. Kwa hiyo tukapata taarifa kuna kundi kubwa liko kule. Kwa hiyo tukaweka utaratibu wa kufuatilia. Katika ufuatiliaji huo, saa 1:30 pale Bububu tukafanikiwa kukamata kundi kubwa kubwa kabisa la watu. Kwa bahati mbaya, na kama mnavyojua, pikipiki karibia 600 hivi nyingi zilijaa, walifanikiwa kukimbia na kutoroka. Wale vijana wa pikipiki mnavyojua, kama nilivyosema, ni vijana wadogo, vijana ambao hawajali maisha yao. Kwa hiyo yuko tayari kwa lolote, yuko tayari hata kufa. Kwa hiyo wakaendesha ile pikipiki kwa vurugu, tukaona kwa heshima ya utu hakuna sababu ya kuwakimbiza. Lakini tukafanikiwa kukamata magari matatu yalikuwa yamebeba maspika makubwa. Town House unazijua zile, ile Town House imejaa spika, yale maspika makubwa, zimefunguliwa mziki mpaka mwisho kwenye barabara ya umma. Wakitoka kwenye hizo bichi nilizotaja wanakuja sasa hapa mjini saa 1 usiku, muda ambao watu wanajiandaa kwenda kuswali, kufanya mambo ya msingi, lakini mziki ule unapigwa, mji mzima unatikisika. Lakini zaidi ya hilo tukalikamata gari lingine. Sasa hiyo ndio shida kubwa ilikuwa pale. Gari lenye namba za usajili Z 306 aina ya Coaster. Hilo gari lilikuwa limejaa watu kupindukia. Lilikuwa limejaa watu wengi. Lilikuwa lina wanaume 15, Coaster ile, wanaume 15, wanaume 15 na wanawake 24. Wamejaa ndani ya ile Coaster. Wanawake wote wamevaa vijora, wanacheza. Zile speakers zinapiga mziki. Yaani ile Coaster iko mbele, kuna hiyo speaker, nyuma kuna mabodaboda waliowaambia. Kwa hiyo zile speaker zinapiga, wale kina mama ndani ya gari, wale wanawake wale. Na wanawake wote ni mabinti. Yaani huyu hao kina mama wanaanzia miaka 19, mkubwa sana kwa wale kina mama wale ambaye alikuwa ni mzee, aliyekuwa mzee pale ana miaka 29. Mabinti wadogo, mabinti wadogo ambao wanatakiwa wakae nyumbani, wapate maadili, wajifunze kutengeneza familia zao, wamejaa. Umeona idadi yao ilivyo kubwa. Wamejaa kwenye Coaster, wamevaa vijora, wanacheza. Baada ya kuwakamata sasa, nini? Wakasema tuko kwenye starehe. Wasi wamelewa. Yaani hawajui kama hata ni RPC, hawajui hata kama kuna mkurugenzi pale, hawajui hata kama kuna katibu. Wanasema sisi tulikuwa tunakula raha. Hii ni nchi yetu, tuko huru, tunapaswa kupata raha.
Kwa mfano, nina taarifa kwamba kuna bichi hapa kwetu Bweleo kule, kuna watu wanajipanga kwamba wataenda Bweleo kwa msika, katika sura kama hii, kwa kisingizio kwamba wanaenda kucheza mpira kule. Niwaambie kwamba ukijaribu, hawa wamekaa, tuko nao na tutahakikisha hatua kali itachukua, lakini kuanzia leo ambao tumekaa wote kabisa watatu tunaongea hapa, ukijaribu kuingia kwenye barabara za Zanzibar, kwenda kwenye bichi za Zanzibar, kwenda kwenye maeneo makazi ya Zanzibar katika misingi kama hii, utapata tabu, utaishia jela.
Barabarani huku ruksa ya moja kwa moja haijatoka. Lakini hata kama kuna utaratibu maalum ambao umewekwa na afande amezungumza, anawezekana mtu kapata kibali cha kusafiri kutoka eneo moja kwenda jingine, lakini sio kufanya burudani ndani ya mitaa, ndani ya maeneo ya barabarani, ambao kama nilivyosema katika taarifa yao ni kwamba wanakodi yale magari, athari zake ni kubwa. Lakini pia si athari za barabarani tu, tuna athari za kijamii. Watu ambao wamekaa kando kando ya barabara wamekuwa wanaumia, wanakerwa, wanadhalilishwa kwa sababu wanawake ambao wanapanda kwenye yale magari wanacheza miuno ile inakaa vibaya, samahani kutumia hilo neno. Lakini pia katika mitaa huku ipo jamii, ipo tabia ambayo tumeiona kwenye jamii, watu vile vile huwa wanacheza. Kwa hiyo sisi Baraza la Sanaa kwa kushirikiana na mamlaka kama hizi, Jeshi la Polisi, na bahati nzuri sheria yetu inamtambua Jeshi la Polisi, lakini pia kwa upande wa barabarani, mamlaka ya usafiri na leseni barabarani, tutaendelea kuhakikisha kufanya operations za mara kwa mara. Hizi ni kuona kwamba hii tabia inakomaa ndani ya Zanzibar, isidumu. Hatutaki kuona basi limepakia wananchi na miziki mikubwa wakitembea humu barabarani na kucheza. Hili jambo ni mwisho.